Hi guys, karibu sana ndani ya Football Fans Clan, channel ya pekee hapa Kenya ambayo huangazia tu hisia, mbwembwe na maoni ya mashabiki wa soka kila baada ya mechi kubwa. Iwapo wewe mgeni maze na kuomba usitoke kabla ya kusubscribe, kulike na kushare. Pia comment yako itakuwa muhimu sana. Shukran. Wanyama. Vipi bro?
Poa poa bana. Nashukuru. Watu wengi walikuwa wanajua Tottenham itatunyanyasa. Wamekiona. Na by the way, ni kujituma kwa wachezaji tu, naweza sema ni kujituma kwa players. Si, hapo siwezi sema ati kuna kitu kocha anafanya. Kama kuna kitu kocha anaweza fanya, angengoja Neto acheze mpaka dakika ya 83 huko. Angemtoa dakika kama ya 60, Estevao aingie afanye nini? Aanze kusukuma. Once mumeanza kusukumwa, at least defense yenu pia inapumzika. So mi siwezi sema ati Maresca amechangia kwa game ya leo kushinda. Ni players tu, baadhi ya players wamejituma. Kuna wenye wamejituma, lakini utoe mtu kama Joao Pedro umtoe, Neto umtoe, alafu wakaleta tena mwingine Gittens, naye amekuja pia anapiga mpira mwingine style ya
How do you take it that Chelsea one-on-one chances they don't score? Shida ni Maresca, shida ni wachezaji wenyewe, shida ni style of play, because you can't tell me this is the easiest match Chelsea wamekuwa nayo hii season. But game yenye hata wangepata bao zaidi ya 5. Juu ile mpiga West Ham 5, hii ilikuwa game ya Chelsea kushinda hata bao 6 ama 7. One on one zote zinashikwa. Ni kipa wa Tottenham ndiye alikuwa so tight ama ni wachezaji ndio wazembe?
Okay, kwanza I think kila department huwa ina coach. So pale nitaanza na coach wa strikers. I think hata kama yani sioni kama anawasharpen vile inatakikana. Kwa sababu hii sio game ya kwanza kufanya hiyo upuzi. Sio game ya kwanza. Aya, game kama ya leo si ati hata ati una defender karibu. Ni kitu unaweza relax, ufanye nini? Uangalie nini unaweza fanya. Ufunge tu bao rahisi tu. Umekuja unafika hapo unapiga unatandika goalkeeper, yani ni kama walikuwa na beef fulani na goalkeeper tu, yani wamuue. Oh. Goalkeeper ako kwa post huku. Kuna space yote huku. Lakini unamtandika tu, unamtandika tu. Si sema ni lack of concentration, ni kama tu walikuwa na nia fulani na huyo goalkeeper. Sijui ama sijui alikataa kuja, sielewi. Hakuna vile wewe ni striker unakuja. Mwenzako amekupea mpira, anajua penye yeye yuko hawezi funga, amekupea. Na wewe nao unaamua unapeana kwanza huyu mtu anaitwa Enzo Fernandez. Mababy shot anapeana kwa goalkeeper. Sasa
Officiating ya leo umeionaje?
haijakuwa mbaya vile, haijakuwa mbaya vile. Ukiangalia kuna makosa imetendeka pande zote, upande wa Liverpool, Tottenham ikakanyagiwa, upande wa Chelsea kuna makosa imefanyika ikakanyagiwa. So alikuwa anajaribu tu kubalance. Maybe naweza sema okay, alikuwa anajaribu tu kubalance. Akirealize makosa amefanya huku, then anaangalia almost similar, anakanyagia twende. So
So in short tunasema referee alikuwa bure because two wrongs doesn't make a right. Who was your man of the match?
Caicedo. Caicedo. Yeah.
Amewabeba.
Ule kijana yani huwa namuombea siku zote. Hata ikawa ni injury inajaribu kumulika kumtafuta kwa giza, isiai muona. Abaki hivyo. Ule kwa sababu ule kijana ako kwa, kama kuna clearance amefanya. Ilikuwanga ishatupwa juu imerudi na sijui hata hujui ametokea wapi, amekuja amekilia. Ukiangalia kule mbele yeye ndiye akanang'ang'ana. So ule ndiye man of the match. Na I think bado tu naweza sema tu atakuwa tu player wa season wa Chelsea.
Wa ligi ama wa Chelsea?
Chelsea sio wa ligi.
Sawa, thank you.
Ligi kwa ligi watapeana kwa Liverpool, hata kama haiko ngoja tutaona. Watapeana tu kwa Liverpool.